Msimu wa 2021 2022 umetamatika na klabu zilizoshuka daraja moja kwa moja ni Mbeya Kwanza na Biashara United. Niko na mkurugenzi wa ufundi pamoja pia na kocha msaidizi wa Biashara United Madenge Omari. Tutazungumza naye mengi kwenye kile ambacho anakifahamu kwa uchache na kwa wingi wake. Mimi ni Hussein Mchomvu, hii ni Laxy TV. Coach, habari?
Habari ni mzuri. Ndio.
Mmecheza mchezo wa under 20, kwanza tuanzie hapo. Mmetoa sare.
Ndio.
Mnafikiri mnaweza kufanya vizuri kwenye michezo inayofuata?
Awali actually mchezo utakaofuata tutafanya vizuri kwa sababu mwanzo unakuwa polepole, alafu kabla unavyo proceed ndio unazidi kupandisha morali. Kitilia manani tumesafiri muda mrefu, masaa ya kusafiri, vijana wamechoka. Kwa hiyo game ya pili ya tatu itakuwa nzuri sana.
Tuzungumze kuhusu senior timu ya Biashara. Msimu huu imeshuka daraja. Kuna quality ya wachezaji wengi sana kule ndani ambao walikuwa wanafanya vizuri Premier. Kama Biashara mnaweza kuwalinda wale wachezaji wasiondoke pale?
Hilo ni jukumu la management. Sisi kazi yetu ni technical, kwa hiyo management lazima iwalinde wachezaji wake kwa sababu tuna kazi ngumu tena ya kuipandisha tena.
Msimu ulivyoanza huu Biashara ilikuwa inafanya vizuri sana, na pia msimu uliopita ni moja ya vilabu ambavyo vilikuwa vinafanya vizuri hata kwenye michuano ya shirikisho ilifanikiwa kwenda. Sababu ya nyie kudondoka msimu huu na kushuka daraja ilikuwa ni nini hasa?
Katika mpira kuna mambo mengi, kuna mambo ya technical inaweza ikawa sio safi, kuna mambo ya kubadilisha makocha mara kwa mara inaweza kuwa sio safi, kuna mambo vile vile ya finance inaweza kuwa sio safi. Kwa hiyo ukichanganya yote kwa pamoja timu inaweza isifanye vizuri.
Technically Biashara ilikuwa wapi? Uwanjani
Technically Biashara haikukwama kwa sababu tumepata points nyingi japokuwa hazikutosha, lakini tulikuwa na matatizo hasa katika ufungaji.
ambapo wapo mbele kuna mtu kama Judiga Mafie, wapo kina Christian Ziga, quality yao haikutosha kuwapa nyie magoli.
Quality yao ilikuwa ni nzuri isipokuwa Judika Mafie baada ya kuwa amepata matatizo ya jeraha, tukawa na attacking force ambayo imepoa kidogo kwa sababu lazima una leading na second. Kwa hiyo leading wetu akawa na matatizo, ndio inatuletea katika shida ya kupata magoli.
Nafikiri kwa msimu ujao ambao mnakwenda kutumikia championship kucheza huko, mnaweza kujipanga vizuri na kurejea au balaa litakuwa ni lile lile?
Ndio azimio letu kwamba tukajipange kwa sababu vijana under 20 kama ambavyo umeona wako wazuri. Tukichukua na wale wachache ambao watabaki, tutatengeneza kikosi imara ambacho kitaweza kuturudisha katika ligi kuu msimu ujao.
Nafasi za kupanda moja kwa moja ni mbili.
Ndio.
Nafasi ya playoff anapata mtu mmoja baada ya playoff ya kule kupigwa na playoff ya huku kupigwa kama jinsi msimu huu ilivyokuwa.
Ndio.
Ligi kuu ina timu 16.
Sawa sawa.
Mnajiona wapi nyie kwenye kupambania kupanda msimu unaofuata, msimu unaokuja?
Quality ya timu yangu na jinsi ninavyoelewa, katika zile nafasi nne za mwanzo lazima tutakuwemo ili tupigane kurudi katika msimu unaokuja.
Tetesi za usajili labda ambazo kidogo au sajili ambazo mmeshazikamilisha au mnakwenda kuzikamilisha?
Anyway, unajua kabisa kwamba ligi imekwisha majuzi na management bado inafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwa upande wa technical siwezi kujua kitu kinachoendelea, lakini tutahakikisha kwamba tunakuwa na kikosi imara msimu unaokuja.
Mimi nikushukuru coach.
Asante sana.
Mtazamaji wa Laxy TV, leo umepigwa mchezo wa under 20, ligi hiyo ambayo imeanza kupigwa kwa muda huu. Namungo dhidi ya Biashara, mchezo ambao umetamatika kwa bila kufungana 0-0. Hussein Mchomvu niko hapa kupitia Laxy TV. Tunafanya mahojiano na Agiri Ngoda, mmoja wa wachezaji nguli sana mdogo wa soka ambaye amefanya vizuri kwenye Serengeti Boys na sasa yuko Namungo akitumikia under 20. Tunazungumza naye mengi sana. Nyuma kamera ni Enos Town. Mambo vipi bro?
Mambo poa. Ya, kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha salama hapa na kuanza mechi salama, kumaliza salama. Japokuwa tumepata sare dhidi ya Biashara, lakini ndo ni hali ya mchezo, huwa inatokea ku draw, kushinda au kufungwa. Ya, tunashukuru Mungu.
Sawa. Tuzungumze kidogo historical background yako ya mpira. Ulitumikia Serengeti Boys na nyota walikuwa wengi kina Kevin John ikiwemo wewe na wengineo wengi ambao walikuwepo. Baada ya kumaliza pale ushapita pia na Azam FC. Ilikuwaje safari yako ya mpira kutoka hapo na sasa hivi uko Namungo?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa kote nilipopitia mpaka sasa nipo hapa. Bila yeye maana nisingeweza kufikia kote. Yaani kweli nicheza Serengeti Boys. Ya, na nikaja nikacheza Azam ya under 17, under 20 pia. Lakini nikaja nikapata nafasi ya kwenda kucheza nje. Ya, nimerudi kwa ajili ya kuna vitu tulikuwa bado hatujaelewana ipo ndani ya management yangu na zidi ya ile timu. Lakini nashukuru Mungu tunazidi kuendelea kuongea Mungu akibariki tutaweza kupata safari nyingine inshallah.
Ulisajiliwa na Stade Malien ya kule Mali, na kwenye mechi ya shirikisho ulifunga goli. Mechi ya kwanza ukafanikiwa kufunga goli. Ulihusishwa kuondoka pale kwenda klabu nyingine, ukarudi Tanzania kuwatumikia Namungo. Imekuwaje Namungo unacheza under 20 wakati tulifahamu kwamba Agiri akirudi Tanzania atasajiliwa kucheza senior team ya Namungo FC?
Yeah, kipindi ni kweli, kipindi narudi ilikuwa ni wakati wa dirisha kufungwa. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye timu kubwa. Kwa hiyo ikabidi nianze under 20, lakini tunaendelea kufanya mipango, ikiwezekana nikaja kusaini tena timu kubwa.
Ukipewa nafasi ya kucheza kwenye first team ya Namungo FC, utaweza kuchallenge namba?
Yeah, naweza kuchallenge kwa sababu namshukuru Mungu kwa uwezo alionipa na waheshimu mablaza zangu waliokuwepo pale masinia, lakini pia tunaishi vizuri, huwa wananieleza vitu vingi. Kwa hiyo kuna nafasi ya mimi kufanya vizuri nikisainiwa timu kubwa.
Ikitokea sasa hivi ukapata nafasi tena ya kutoka Tanzania labda kwenda nje, kwako itakuwa ni positive au negative, na umejipangaje kwenda kutafuta challenge mpya nje ya Namungo FC?
Itakuwa ni upande wa positive kwa sababu kila mchezaji wa Tanzania anahitaji kutoka nje ya hapa aende akaendeleze kipaji chake huko nje. Kwa hiyo kwangu itakuwa njia nzuri kwa sababu nina malengo ya kwenda kucheza mpira wa kulipwa nje ili niweze kufikia career yangu na niendeleze maisha yangu ya kawaida.
As a professional footballer, wakati unaona wenzako mtu kama Kevin John ambaye ushakuwa naye teammate kwenye Serengeti Boys akiperform Club Brugge kule akicheza under 20, sasa hivi kapandishwa senior team akiwa bado ana uwezo wa kufanyiwa call out kwenye national team ya Tanzania, kwako hii inakupa saini gani?
Kwanza napenda kumpongeza sana Kevin John. Nampenda, ni mwenzangu, huwa tunashauriana vitu vingi. Ni yeye tu Mungu kaamua kumpushi kufika pale alipo. Na pia ningependa kumpongeza sana jinsi anavyofanya mambo mazuri huko nje, anatuwakilisha kama Tanzania. Pia nampongeza pia akija timu ya taifa huwa anafanya vizuri. Yeah, nampongeza sana.
Unafikiri wewe kilichosababisha mpaka ukwame kutokwenda nje au kuto kuendelea na maisha ya soka huko nje ya Tanzania ilikuwa ni nini? Tupe sababu hasa ya hilo tukio.
Sababu hasa zipo kwenye upande wa mikataba. Yeah, ila nisingependa kuongelea hili kwa sababu lipo ndani ya uongozi wangu. Yeah. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengine ya kiundani huwa yanatakiwa yaongelewe kwenye management, so mchezaji binafsi.
Lakini process za kukuuza kurudisha kwenye klabu uliokuwepo zipo.
Yeah, zipo zinaendelea pia, ikiwezekana kupata nafasi nyingine zaidi ya klabu ile, kuna uwezekano wa kwenda inshallah.
Na kuitumikia ligi kuu Tanzania bara msimu ujao kucheza Premier inawezekana?
Inshallah inawezekana.
Ukiwa na Namungo au ukiwa na uzi mwingine?
Inawezekana nikawa na Namungo pia nimepata nafasi ya kwenda sehemu nyingine, inawezekana kutumikia.
Agiri, mimi nikushukuru.
Asante sana.